Naitwa MOMBEKI Lukaija Maliko, jina maarufu natumia la Jackson. Mimi ni mzaliwa wa Bukoba, maeneo ya Lutolo kule Nshamba. Baada ya kuzaliwa nilikaa kwenye titi la mama miezi 3. Baada ya hapo mama akawa amezinguana na mzee. Unaona? Mzee wangu walipozinguana, mama akawa ametoka, akaondoka, akaenda akapotea kabisa. Nikabaki mimi na mzee wangu. Nimekaa mpaka miezi 3 na ni miezi 6 nikiwa nanyweshwa maziwa ya mbuzi. Kwa hiyo nilikuwa kwa tabu tabu sana. Unaona? Baada hapo baba akasema akamtafute mama yangu. Akawa ananiweka begani, tunaenda kumtafuta mama, lakini hatukubahatisha kumpata. Baadaye baba alikuwa akienda kwenye pombe ananiacha kwa kakaangu. Unaona? Nilikaa muda, baadaye akaja, kuna siku akaja ameugua anatapika damu. Kumbe kapigwa na kakaangu ambaye huyo kaka ni kaka wa kambo. Mama yake ali baada kabla hajaolewa mama, yeye mamake ndo alikuwa gepo pale. Unaona? Baada hapo akaja akafariki babangu. Alipofariki kwa sababu ya kile kipigo cha mzee, ndo nikaambiwa kwamba kuna shamba langu.
Alifariki nani?
Babangu. Kuna shamba langu liko kijijini huko, nikapelekwa kuonyeshwa. Lakini baada ya hapo nilikaa muda mrefu sana. Baadaye ndo wakawa wamenitaka ili niende kusoma. Unaona? Katika kusoma lakini elimu ikawa imeshindikana. Shangazi akanichukua akanipeleka Uganda. Uganda nimekaa kule muda mrefu sana. Baada hapo tulikamatwa kwamba Watanzania haturuhusiwi kusomea kule. Maana dada yake nani shangazi yangu alikuwa ananihangaikia kule ili nisome, lakini ilishindikana nikarudishwa. Baada ya hapo Uganda, baada tulipokamatwa tukarudishwa, waka huyo tuliyekuwa naye, tuliyekamatwa naye ni mtu wetu wa karibu, yani jirani yetu, tulikuwa tumeenda naye sokoni Uganda huko, na ni mpakani lakini mwa Tanzania. Walikuwa Kipindi hicho nilikuwa na umri mdogo sana, kwenye miaka 5 6.
Kipindi hicho ulikuwa na umri gani? Ulikuwa bado hujaanza kujitafutia?
Nilikuwa bado naishi tu kwa shangazi, ndugu hivyo. Basi nilipotoka hapo, baada ya kukamatwa, mzee akaongea na, yani mzee ambaye ni jirani yetu, akaongea na wa mgambo wa Uganda pale kwamba waacheni hawa, mimi niko nao nini. Tulikuwa vijana wawili, ndo tukajificha kwenye gari. Akatuambia jificheni kwenye gari mpaka muda fulani, tukija kuondoka nitawaita. Tukajificha kwenye gari, jua kali mpaka mida ya jioni. Tulitolewa pale, tukaitwa, tukakalishwa kwenye gari mpaka nyumbani. Hivyo tulikaa muda fulani. Baada ya miaka kama 2 hivi nikahitajika kurudi huku nyumbani. Manake dada kule na nishangaza akazingwana tena na mume wake kule Uganda. Kwa hiyo ikabidi tayari sina pa kuishi. Ikabidi nirudishwe Tanzania. Nimekuja Tanzania pale, nimeenda nyumbani nikakuta yani mji umeshasambaa, wa kaka zangu, kila mtu yuko na maisha yake. Nimetoka pale, nimekaa kwa shida sana, wakaniambia turudi wapi? Twende. Nikawaambia, nikaenda kwa balozi hapo, nina kama miaka 8, nikaenda kwa balozi nikamwambia naomba nipate haki yangu ya kiwanja, shamba langu basi. Lakini balozi akaniambia we bado mdogo kwa sasa hivi, bado umri sana. Basi nimekaa muda, tukawa tu hivyo kimateso, naachiwa maharage nipike, lakini ikawa inakuwa ngumu. Shangazi nani mama shemeji yangu ambaye ndo mke wake na kaka, akawa yani mateso, ananipiga nini vitu kama hivyo. Baadaye akafanyaje? Akawa wamenifukuza. Naona katika kunifukuza kwa na umri wa miaka 8, niko mdogo sana, sijajitambua, sijafanyaje, ni hivyo nikawa nalala milimani. Unaona, karibia wiki nzima niko milimani, nalala milimani kwa shida sana. Unaona, nimekaa muda, baadaye nikawa mama, nikapata kwamba taarifa mama amekuja. Yani baada ya kupotea kipindi kile, alipopoteaga sasa ndo akawa amekuja kwamba akajua kwamba mume wake amefariki, ndo labda akawaza kwamba mtoto wangu yuko wapi. Unaona, alipofika pale kwa kaka wakasema mamake na MOMBEKI amekuja.
Sasa nikasikia vijana wananiambia mamako amekuja, tulikuwa tunashinda mlimani huko nacheza na wale wachungaji wa mbuzi.
Na kula?
Kula kwa shida sana, nikikuta mfano kama wameivisha sehemu, naomba kidogo napewa, nikinyimwa hivyo. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo nikaizoea ile hali, nipate nikoswe, maisha yanaenda. Basi baada hapo nikaenda nyumbani nikakuta kweli mama kaja. Sasa simjui kwa sababu kaniacha na miezi 3. Nikauliza eti mama kaja, wakaniambia huyu hapa. Unaona, baada ya kunionyesha mamangu ndo huyu. Hasa mimi nilikuwa simjui, nikamuao hivyo. Umekuwa nini? Basi nikaona kama tunafanana kweli ni mamangu. Basi akanichukua akaniambiaje, twende nikupeleke mimi ninapoishi. Kumbe alishaolewa na mwanamume mwingine. Basi tumeenda kule, tumekaa muda, huyo baba wa kambo sasa wakawa wamezinguana tena, alikuwa ni mtengeneza nani maredio. Kwa mimi ndo nikawa mtumwa kwamba peleka redio kwa fulani akupe hela hivyo naleta. Nikawa namsaidia manake babangu. Baada hapo wakazinguana sasa na mzee wangu nani na mamangu. Baada ya kuzinguana, kwa hiyo tena alinitaki mimi yule baba hatuwezi kuishi tena mpaka niwe awe labda yuko pamoja na mama. Wakawa wameachana. Mama akanibeba mimi, akaniambia bana wewe nenda nyumbani kwa kaka zako. Kweli nikarudi nyumbani, yeye sikujua sasa kaenda wapi. Basi nimerudi nyumbani, kaka zangu ndo hivyo, tukaanza tena upya sasa. Yani kwa mara ya kwanza, siku ya kwanza ya pili wanapokea vizuri, wiki mbili mnaanza migogoro. Unaona, unajua vya kijijini tunaachiwa shamba kutoka hapa sijui na lami kule kwamba lima. Basi nikafikisha karibia miaka 11 kama sikosei. Kwenye miaka 11 humo nikajitambua sasa natakiwa na mimi nifanyeje? Nijitafutie. Yani nikaanza kuwa na akili, yani nimekomaa uso. Unaona? Nikaanza kuhangaika sasa na maisha, nikatoka pale, nikaanza kuomba vibarua, naenda napewa shamba, nalima, napata kipato, naenda napata chakula nini hivyo. Baadaye nikaona hapana, siwezi kuyaweza haya maisha, nikatafute sehemu pa kuchunga mbuzi. Yani nilikuwa silimi eka kidogo tu, napangiwa tu ka sehemu kadogo tu 2000, 3000 hivyo. Yani hiyo hela kipindi hicho naiona ni nyingi, ndo kipindi hicho ziko hizo shilingi 20 20, shilingi 5 5 zile kubwa ndogo. Ukipewa yani unapewa mzigo wa hela, kama ni 2000 ni nyingi sana. Nikawa nikitoka huko naenda sokoni nanunua hivi vibajia nakula. Yani sina chakula kingine, sijui niende hotelini jini nini, hapana. Ndo vyakula vyangu hivyo. Yani si utoto. Basi baada hapo niliwaza kwamba nirudi wapi? Uganda. Unaona, kwa yule baba ambaye alikuwa mume wake na shangazi. Unaona, nikafanye mchakato labda wa kufanya atanitafutia hata kazi kule kule, maana alikuwa ni mtu mwenye busara sana nini.
Alikuwa ni Mtanzania.
Alikuwa ni Mganda. Basi ikabidi niende kwa shangazi ili niweze kupata nauli ya kunifikisha kule. Kweli nilienda kwa shangazi, nikambembeleza shangazi, mimi nataka nipate kazi. Akasema kazi gani? Nataka nikachunge mbuzi. Wapi? Nikamwambia, nikamdanganya, nikamwambia kuna sehemu moja panaitwa Izimbia, kule kule Bukoba panaitwa Izimbia. Izimbia, nikasema panatakiwa shingapi? Nikamwambia 30,000. Hapo sijui sasa nauli ya kwenda Uganda ni shingapi. Nikamwambia 30,000. Kweli akanielewa, akasema ngoja nikutafutie. Alinipa wiki nikiwa naishi pale pale, na yeye ameshaolewa sasa na mume wake mwingine. Nilikaa hiyo wiki ikaisha, wiki ya pili akanipa ile hela. Akasema una uhakika unapafahamu vizuri? Nikamwambia napafahamu vizuri, nimepewa nani lamani na mtu mwingine ambaye ni rafiki yangu wa karibu. Basi nikaondoka. Lakini katika kuondoka nilienda barabarani, njaa ikauma, kila gari nayoisimamisha wanasema waendi Uganda. Kila gari nayoisimamisha hawaendi Uganda. Hatimaye nikapata ka pick up fulani hivi, kanaenda pale sokoni, soko hilo linachanganya Uganda na Tanzania, kwa hiyo liko mpakani. Linaitwa Bugango. Nikaenda pale Bugango, nikaenda kakanishusha pale Bugango, nikakapa 20,000. 20,000 pale nikawa nimepata mshikaji sasa ambaye anaishi kule kule, ambaye namfahamu, maana nilienda kwenye ile duka ambapo yule mjomba kakaangu nani ambaye ndo baba nani mume wake na shangazi alikuwa anafanyia kazi pale. Wakanipeleka pale. Nilipofika pale sikumkuta, wakasema lakini atakuja muda si mrefu. Kweli nikabatisha akaja.
Akanichukua akasema ndio wewe. Nikamwambia umekuwa hivi? Nikamwambia nimekuwa. Basi hapo sasa tayari nimesha kule Kiganda na kijua cha kule, ila sasa kurudisha yani nani kusikia nasikia, ila kurudisha, maana muda niliokaa Tanzania tayari nishasahau. Unaona, maana huku tulikuwa tunaongea Kiswahili tu Tanzania basi na Kiruga. Kwenda kule tukawa tuelewani, lakini maana kipindi hicho shangazi yupo, sasa alikuwa ndo ananitafasiria. Lakini baada hapo sasa shangazi tayari hayupo, nipo mimi mwenyewe ndo niko naye huyo jamaa na ni Mganda. Kwa tukawa hatuelewani basi, lakini vingi baadhi tukawa tunaelewana hivyo, yani kibishi kibishi tu hivyo. Basi baada hapo akanipeleka kwa mtu mmoja anaitwa Kilomba. Huyo jamaa ana mbuzi nyingi, kanipa hizo mbuzi, tukafunga mkataba ni 30,000 30,000 kila mwezi, basi ya Uganda wakati huo.
Pesa ya Uganda na Tanzania hiyo ilikuwa ni pesa ndogo tu kwa Tanzania.
Kwa Tanzania ilikuwa ni ndogo sana, unaona. Basi kwa huku unakata katikati, yani inakuja kama kwa huku inakuja kwa 12,500 hivi au 12,000.
Ni kama shilingi ngapi huko? Kula lipo kwa mwezi.
Nilikuwa nalipwa kwa mwezi. Basi baada hapo nilipopewa hizo mbuzi zilikuwa nyingi, zizi kabisa limechanganya na kondoo nini. Tunaenda nani machungioni sasa, ni mlimani. Tukikaa sasa tunakutana na watoto wengine na wenyewe wamechunga, yani kule kuna watoto wengi wengi, yani wachungaji we saizi ya miaka 11, 10, 7, wengi wanachunga mbuzi kule. Basi kawa tunaenda kuchunga. Sasa tunakutana na watoto wengi, tunaanza kukaa sasa, wote wananisikiliza mimi. Sasa maana sijui Kiingereza, sijui Kiganda, ila nawasikiliza tu wao. Hapo ni mara ya pili nimeenda. Basi kwao wakawa wananisikiliza mimi ninavyoongea, wanafurahi kweli. Kiswahili na Kihaya wakawa wanafurahi. Kwa hiyo tukikaa pale mpaka tunalisha. Ratiba walikuwa wameniambia ukitoka hapa saa 2 inatakiwa uende unani uchukue mbuzi, ila kuzirudisha ni saa 6. Upate chakula tena utarudi saa 11. Nakuja napata chakula narudi. Lakini katika mitikasi hiyo kuzoeana na watoto wananisikiliza mimi ninavyoongea mpaka wananichokoza ili niweze kuongea ili wafurahi, yani wanavyoongea mpaka tunalisha mbuzi zinapotea. Inafika hadi saa 12 tuko tunatafuta mbuzi hatujazipata. Kurudi kwa bosi unashindwa kwa sababu mbuzi hauna. Ukipata mbili ziko hapa, unaanza kutafuta zingine ziko wapi. Unaziacha pale unaenda kutafuta zingine, unakuta na zenyewe hizi zimeshapotea, zimeshapotea hivyo.
Hazipo. Hazipo.
Unaona. Kwa hiyo ikawa ni changamoto kwangu. Kumaliza mwezi ikawa ni shida sana. Muda mwingine nalala huko huko mlimani mpaka nipate mbuzi. Unaona. Basi baadaye huyo bosi akaniambia, wewe hii kazi naona kama inakushinda, hautaweza, michezo sana. Akanipeleka kwa huyo ambaye amenipeleka sasa, mdhamini wangu niseme. Kamwambia bana, huyu kijana michezo ni mingi nini, kazi haiwezi. Akambembeleza, amna msaidie nini na nini, sawa sawa, akamwelewa. Tukarudi tena, nikaanza tena upya kazi. Nilipoanza tena upya kazi, nikawa makini sasa. Sasa baadaye akaanza kunifundisha mpaka na baiskeli, nilikuwaga sijui baiskeli na naendeshea kwenye frame hivyo ili niweze. Kumbe hapo ana lengo lake kwamba anitoe kwenye mambo ya mbuzi aniweke kwenye ajira nyingine. Nimekaa pale nikazoeana na watoto wake, maana walikuwa wanasoma, kwa hiyo tunabaki pale na mama nini hivyo. Hatimaye mbuzi akatafuta mtu mwingine, mimi ndo nikaanza kusomba maji kupitia ile nini baiskeli niliyojifunza. Basi sasa siku moja hiyo baiskeli ikawa imepotea. Yaani nimeenda nani pale kuchota maji, niko nachota maji kugeuka baiskeli haipo. Sasa nilikuwa nimempa kijana mmoja aendeshe, baadaye akaileta, niko nachota maji maana ilikuwa ni ya foleni ya kusubiri. Tunaweka pale madumu, tunaendesha baiskeli kwanza, yaani umeenda saa 2 unakuja kurudi saa 4, saa 5. Unaona, afu wakati huo umefuata dumu moja tu la maji. Basi hivyo. Baadaye hiyo
Mshahara ulikuwaje?
mshahara yani nilistopishwa kabisa, nikawa mtu wa kula nyumbani tu. Yani sasa nikalizika na yale maisha, nikanenepa, yani nikawa fresh, nikawa mtu wa nyumbani. Unaona, naagizwa fuata hiki, fuata hiki, nenda huku hivyo.
Kwa kama mtoto wa pale.
Nikawa mtoto wa pale. Kwa mshahara ukasitishwa, akienda huko sokoni akipata kaanguka 2000 ni ananiletea. Basi akiletea watoto wake na mimi lazima niletee. Kwa nikawa mtu wa nyumbani. Basi baadaye hiyo baiskeli ndo ikapotea sasa. Baiskeli imepotea, imepotea. Tukaanza kutafuta baiskeli imeenda na nani? Hapana, hapana, hakuna anayejua. Aisee, nilitoroka pale pale.
Sikurudi tena nyumbani. Maana yeye nilipoenda, kauli ya kwanza aliniambia nataka baiskeli hiyo ipatikane. Kule kipindi hicho baiskeli ukisikia kwa fulani kuna baiskeli, kwanza ukienda kuazima ile baiskeli lazima uende na baba yako au mtu anayekufahamu kabisa, na anayeichukua hiyo baiskeli au yani anajikubali, yani ni mtu mwenye heshima pale. Basi issue ikawa ngumu sasa, ikabidi mimi nitoroke. Nikaenda kwa huyo baba nani mume wake na shangazi. Nimekaa nikamwambia, nikamweleza hali halisi ilivyokuwa, akasema usijali, kaa hapo. Hatimaye baiskeli akaenda kuinunua huyo baba nani mume wake na shangazi, akaenda kuinunua, umeniingiza losi nini. Sasa kumbe akawa ameshapata ule mtaji wa ananunua ndizi anapeleka Kampala. Unaona, anawapa anapakia kwenye magari anapeleka Kampala. Akasema sasa ukae hapa, huo wewe unanisaidia kusomba ndizi, kukata ndizi nini, unapakia kwenye magari, yani wewe uwe kama meneja sasa. Unaona, yani kuangalia watu wa zimeenda ndizi ngapi, tumepata ngapi. Maana tulikuwa tunakata ndizi, nilikuta nakata ndizi karibia 50, 100, 150 hivyo. Kwa hiyo nikawa tayari na mimi nikawa mzoefu kwake pale, maana tayari ameshalipa baiskeli, sina kesi tena. Lipa baiskeli.